Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unaitazama Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Bwana, jana tunakumbuka pia kulikuwa na sherehe kabambe kwelikweli katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo hapo kulikuwa na mambo mengi kwelikweli, ambapo Simba Day ndio ilikuwa ikifanyika hapo jana na Simba kiboka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya St George na mchezo uliweza kukamilika hivyo. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kwelikweli, mambo yalikuwa ni mengi sana huko wekundu wa Msimbazi Simba wakitajwa kuingia na picha, kuingia na jeneza katika dimba la Benjamin Mkapa, kitu ambacho wengi wameweza pia kutupia maneno mengi kwelikweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Pengine issue ni nini, kiimani imekaaje? Lakini story kubwa ni kwamba tunafahamu uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, nikiwa na maana kwamba jezi ya msimu huu aliweza kutoka hivi karibuni tu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuonekana ni kutokea kwa Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo, ambayo yeye aliweza kuposti picha ya uzi wa Simba Sports Club na kwa chini yake akaandika, siku yako leo, mkali wa hizi kazi, kijana mdogo wa Kitanzania, akili nyingi, FFN, hongera Vunja Bei Sports VS, uzi umetulia sana. Akaweka mambo ya fire fire, yani moto moto, na baadaye akaenda kuandika na kubali na kubali Fred Vunja Bei, akamtagi na Barbara Gonzalez. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilikuja kuibua vitu vingi sana, maneno yalikuwa mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakimtupia maneno kwelikweli, wakimtupia maneno kwelikweli mheshimiwa. Na yeye mwenyewe pia Fred Vunja Bei alikuja ku reply akisema asante sana mheshimiwa kwa kutusapoti vijana wako wa Temeke, ubarikiwe sana mpaka ushangae, akiwa ameandika hivyo. Lakini mwingine alikuja kucomment akasema hongera sana baba Kijacho, Fred Uzi umetulia, yani ni fire, akiwa ameweza kuandika hivyo pia. Lakini komenti za wadau hazikuishia hapo, wengine wakaja kusema shemeji yetu anajua bwana. Kwa hiyo vitu vimekuwa vikiandikwa hivyo. Wengine wakasema baby, hizi jezi ni moto, yani ni fire. Lakini wengine wakisema hivi, nimekumbuka dada wa taifa, nimemkumbuka dada wa taifa, angesema unachafua, angesema umechafua hali ya hewa, tuwai kwa hapo, akiwa anacheka kweli kweli. Lakini mwingine akasema kwa hiyo umekolea hadi unataka kuhama Yanga, yeye akiwa pia ameweza kuandika hivyo na kuweza kuuliza hivyo pia katika komenti yake. Mwingine akasema mtu usifia chake, safi sana, yeye pia akaandika hivyo. Na mwingine akasema kwa hiyo umehamia Makolo au ndio kusemaje? Alikuwa ameweza kuuliza hivyo pia katika komenti yake pia. Lakini mwingine yeye anasema alisema mapenzi yana nguvu, leo nimeamini mheshimiwa si mwananchi ndio katuama hivyo, akiwa ameweza kuandika hivyo. Moja kati pia ya komenti za wadau ambao waliweza pia kucomment vile vitu ambavyo wameweza kuviandika. Bwana, ni Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment, na ili uwe wa kwanza kabisa kuweza pata update zote ambazo unazipata kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.